Hivyo kaa nasi, usichoke na usikose kutufuatilia ndani ya mitandao zetu. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment kwenye mitandao zetu zote: Safari Radio International Live, Safari TV, TikTok Safari International Media. Shukran tena sana, mio wako James Egesa.
Rep washughulikie mambo ya vijana kupata kazi Vihiga County.
Kazi.
Hiyo itasitiza mambo ya ambayo tumesikia ukosefu wa usalama kwenye Vihiga County. Tumesikia vijana wengi wanafariki, wanauawa, manake wizi umekithiri.
Kabisa.
Na mambo mengine ambayo hayafai kwenye drug abuse in Vihiga County. Ulimuona ambaye ni minister of anaitwa nani huyu? Nimesahau jina yake. Akija hapa akasema mambo na bangi Luanda. Akasema bangi iko kwa wingi sana Luanda. Maanake kila mtu mahali popote Kenya anajua bangi Luanda inafanya nini. Murkomen akija hapa alisema bangi iko Luanda mingi sana.
Kweli.
Wakati mwingi ni kweli ama si kweli? Na hizi vitu vingi, huu uraibu mwingi unaletwa na vijana wakikosa kitu ambacho wanaweza kuwa wakifanya, wanaona ni heri nibakie kule penye niko nifanye nini nimefanya, ili akili zangu sijui, sijaelewa, manake mimi mwenyewe sijazitumia sana.
Vijana wakiwa idle wanapata time ya kuenda kutafuta hizo bangi, chang'aa, hizo pombe. Unajua siku hizi pombe ambazo ziko Kenya, ziko Rwanda hapa ama Kenya nyingi. Unajua zamani pombe ilikuwa inaundwa kutokana na mtama na wimbi na vitu vingine, hata bia inaundwa na hizo vitu. Lakini pombe ya Rwanda hapa hii saa hizi ni machemical. Ni machemical ambapo kijana akianza kutumia pombe kidogo ashafurafura mashavu ashafura. Kwa hivyo Ashanona.
Ashanona.
Kumbe nini mbaya? Kumbe ni pombe ambayo anatumia ambayo kama chemical mbili inamharibu mwili. Kwa hivyo dawa kama vijana wetu watapata kitu cha kufanya, time mingi wakuwa wamekeep busy, hawataenda kulewa, hawataenda kunywa bangi. At least mtu atakuwa atatoka job amechoka, aende kulala, kesho amkie tena. Lakini sasa kwa idle, hakuna kazi, hakuna anything. Sasa ni pombe tu na kuiba, na pesa ya kupata hiyo pombe mpaka aibe. Unapata sasa nyumba zinavunjwa usiku, makuku za wenyewe zinaishoshwa zinaibwa, mavitu zinaibwa usiku mzima, kwa sababu unapata ripoti mingi, hii imeibiwa, ile imeibiwa, mwingine amekatwa kwa barabara, mwingine kwa sababu nini? Mtu anatafuta pesa kwa njia yoyote ile ya kupata. Kwa hivyo tafuteni tu kazi, yule watoto wanapata kazi, vijana wanapata kazi, wasichana kwa vijana wapate kazi, mambo yatakuwa salama Vihiga. Na tutafute hata kama wanaweza hata hapa kaunti yetu hii factory mzito mzuri yenye inasaidia vijana, factory tu kubwa.
Sasa kando na mawe, kando na factory ya mawe ya kutengeneza nini, tiles and all that, factory gani inaweza kutengenezwa Vihiga County?
Hapa Vihiga kuna pale Mlugoro hapa, Mlugoro pale kulikuwa na mashine ya kahawa. Na ukitembea sehemu zingine hapo utapata kuna kahawa bado iko ama majani. Watu wakishakuwa educated, waambiwe kama mahindi haifanyi vizuri hapa, panda kitu fulani, iwe ni hizo njugu, iwe ni miwa, iwe ni hiyo kahawa, iwe ni mboga, iwe ni ndumani, ufanye kitu different kidogo. Kwa sababu sawa mahindi haipo ama hatuna mashamba ya kufanya vitu, lakini unaweza fanya nini kingine? Watu wakuja hapa, serikali itume washikadau nyanjani, educate wakulima ambao wako area na wale ambao wako hapo, nitafanya nini nyingine mbadala kama jambo unafanya, at least ikuingizie income. Hiyo kwa vizuri. Watu wetu wako hawako sawa. Hawako sawa kabisa. Mtu anakuja anapanda leo mahindi, inakosa kupanda, inakosa kufanya, next time anapanda hiyo mahindi. Inakosa kufanya next time anapanda hiyo mahindi. Mpaka educate, unapata napier grass inaweza kusaidia. Unapanda viazi tamu inaweza kusaidia. Yaani watu wakuwe educated.
Value added, value addition kwa agricultural crops within Vihiga County.
Yeah.
Alafu swali la mwisho kwako, ni Luanda saizi imekuwa ni municipality. Imetoka tu kuwa town ikawekwa kuwa municipality. Unaona ubora gani utakuja na Luanda kuwa municipality ama ni mabadiliko gani yatakuja na Luanda kuwa municipality?
Mabadiliko ambayo yatakuja, Luanda itakuwa na vitu zake, itajisimamia, itaandika vijana watapata kazi hapa. Vijana watapata kazi na watakuwa wa hapa. Kama ni magari za moto italetwa hapa, vijana wa hapa wataendesha. Kama ni hapa kwa vijana wa kaunti hapa kwa serikali wa kaunti pia italetwa. Na watu wa wengi, watu wa Luanda yote kwa ujumla, Wanyore watafaidika kwa sababu hiyo kitu itawasaidia. Kazi itapatikana, vile tunasema kazi itapatikana na Luanda itasonga step zingine ambazo ni nzuri. Hata mashamba ya value ya shamba pia itasonga. Ile kitu ambayo itasaidia sana watu hapa. Hii ni kitu mzuri ambayo governor amejaribu kufanya kabla siku hiyo kitu kabla atoke pale ikuwe imefanya nini, imefanyika. Hiyo itakuwa vizuri.
Haya, asante sana kwa maoni yako mwana Vihiga, mmeyasikia na tutazidi kuuliza maswali manake tunataka kujua kunafanyikaje Vihiga County, kama wana Vihiga County wameridhika na uongozi wa Vihiga County ama hawajaridhika na uongozi wa Vihiga County, na kama haujaridhika ni kwa njia gani hujaridhika, na kama umeridhika ni kwa njia gani umeridhika. Mpenzi mtazamaji, usitoke bila kusubscribe na kutia, hiyo ndio njia pekee ya kutusupport hapa kwenye media, utusupport, usubscribe na uache comment yako, utuambie, je, wewe kama mwana Vihiga, je, umefurahi Ama unafurahia mambo yanavyofanyika ama haujafurahia, na kama haujafurahia ni maoni gani ambayo uko nayo kwa sasa? Asante sana, hadi wakati ujao. Kwa majina ni Alan Hoy nikiripoti.
Maeneo ya Vihiga County, Luanda.